Vile ulikuwa, basi wewe utakuwa si mwanafunzi ambaye anafaa. Maana unafaa ukiguswa na maneno ya Mwenyezi Mungu, unafaa kubadilika, uwe mtu mpya, uondoke mahali ulikuwa. Hata kama hutatoka mzima mzima, usogee hata kama ni hatua moja. Inawezekana utakuwa umeepuka moto kwa hatua moja hiyo ambayo imekusogeza. Kwa hiyo na leo pia tuko hapa ndio tunaanza sasa mada kwa ajili ya kuwafundisha watu, na mada yenyewe ni swali vile vile, na kila swali huwa lina majibu, na ili tuweze kuwasomesha watu wasije wakashangaa, vipi leo mnazungumzia habari ya wafu? Sisi tunazungumzia mambo ya wafu kwa sababu huwezi enda mbele za Mwenyezi Mungu mpaka ufe. Ukishakufa ndio utafufuliwa ili uweze kuonana na Mwenyezi Mungu upatiwe hukumu yako. Maana ni kama vile mkosaji anapowekwa seli, hapo ndipo huwa anangojea jaji atasemaje, ameshtakiwa na nini. Kwa hiyo atahukumiwa, ama apewe ruhusa kwenda nyumbani, ama afungwe, ama apigwe faini. Kuna mengi tu, lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna faini, na huwezi kwenda kwa Mungu direct, ni mpaka ufe kwanza. Na kabla hujafa kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu anataka wewe ufanye. Hayo mambo utakayoyafanya wewe, basi ndiyo itakufanya wewe uweze kupelekwa mahali pazuri ama pabaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje katika Qur'ani 2 aya yake ni 28?
Baada ya audhu billahi minash shaitani rajim.
Ndiyo.
Bismillahir rahmanir rahim.
Safi.
2:28. Vipi mnamkanusha Mwenyezi Mungu?
Naam.
Na hali mlikuwa wafu.
Aha.
Akakuisheni.
Ndiyo.
Kisha atakufisheni.
Ndiyo.
Kisha atakuisheni.
Aha.
Kisha kwake mtarejeshwa atakapokufufueni.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahoji wanadamu aliowaumba, anawauliza swali, vipi nyinyi wanadamu mumefika mpaka hali mnapingana na mimi, mnanikanusha mimi, na mimi ndio nilikuumbeni. Kwanza mwanzo kabisa mlikuwa wafu. Tulikuwa wafu kivipi? Mtu anaweza kahoji, tulikuwa wafu kivipi? Kutokuweko mwanadamu katika dunia ni dalili ya wafu, kwa sababu baba yetu Adamu alipoumbwa ilikuwa ni udongo tu, halina maana yoyote. Ilikuweko miaka nyingi, lakini ilipotiwa pumzi ya uhai, kwa hiyo hapo sasa ndio liliweza kutembea, liliweza la, kumbe duniani kuna mambo mazuri. Kwa hiyo hapo mwanzo alikuwa mfu. Ndio Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema, katika uumbaji wangu nilianza na kuumba kifo, kisha nikaumba uhai. Kwa hiyo kile ambacho kinakuwa hakiko kinakuwa kimekufa, kinapopewa uhai ndio kinaamka, tunasema mtu ako hai. Na uhai ukiondolewa tena unarudi hali ile ile uliyokuwa nayo. Hapa Mwenyezi Mungu anasema, vipi mnanikanusha mimi Mungu na wakati nyinyi wote tulikuwa wafu? Kabla hatujakuja katika matumbo ya mama zetu, tulikuwa migongoni mwa baba zetu, tukiwa tumetulia tu, hatujui chochote wala hujui dunia inasemaje. Lakini unapohamishwa kwa tumbo la mama, unakaa siku 40 mara 4, 160, ndio sasa unatiwa roho, unaanza kudunda dunda tumboni. Unapozaliwa sasa, Mungu anasema nimekuhuisha. Sasa umekuwa mtoto mdogo, hujui chochote. Ukikaakaa sasa, Mwenyezi Mungu anasema anakufisha tena. Kumbe si wengi tunawasindikiza, wengine walisindikizwa jana, wengine wamesindikizwa leo, sisi bado tupo, na kesho hujui kama ni mimi nitasindikizwa. Sasa ndio kufa. Kisha Mwenyezi Mungu anasema nitakufufueni tena, tutoke kwa makaburi, alafu tupewe hukumu. Tukishahuishwa sasa, kuna kuja uwanja wa hukumu, tuhukumiwe. Wewe ulifanya mazuri, enda huku; ulifanya mabaya, enda huku. Lakini mwanzo hii system ya kuwa sisi ni wafu lazima tupitie kwanza. Hatukuweko, tukakuweko kwa tumbo la mama, tukapewa jina mimba, tukazaliwa, tukaitwa mtoto. Kisha unaweza kufa ukiwa mtoto mdogo, unazaliwa na unakufa saa hiyo hiyo. Unaona eh? Lakini unangojea Kufufuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kutuambia kwamba sisi tulikuwa wafu kisha katuhuisha, sasa hivi mimi na Haile tuko hai. Tumetoka katika utoto, tuko katika utu uzima, tuko hai. Na wengine wanazaliwa tu saa hiyo hiyo na nakufa. Lakini bado tutakufa. Yaani hakuna kubahatisha, tutakufa. Kwa sababu imani ya Kiislamu tunamwamini Mwenyezi Mungu, tunaamini mitume, tunaamini vitabu, tunaamini malaika, tunaamini kwamba uzuri na ubaya umewekwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ndiye ameweka. Na tunaamini kwamba siku ya Kiyama tutakufa na tutafufuliwa ili tuende katika hukumu. Hayo yote sisi tunaamini. 15:99 Qur'an. Niharakishe dakika ni zile 15. Ukianza kufungua kitabu kama bi harusi itakuwa ngoma.
15:99.
Mkono lazima uwe kama wapaka, kama mashini cherehani hivi. Huyu akisimama atakutolea maandiko 200 kwa dakika 15. Wewe umetoa 2. Twende mwanangu.
Na muabudu Mola wako mpaka ikufikie hiyo yakini, nayo ni mauti.
Mwenyezi Mungu anasema, Mwenyezi Mungu anasema umwabudu huyo Mwenyezi Mungu bila kuchoka, bila kupunguza, umwabudu mpaka ikufikie umauti. Mauti ikija sasa wewe na Mungu sasa huabudu tena. Kwa nini huabudu? Kwa sababu ushakuwa maiti, hujui chochote. Na wafu hawaabudu. Hapo ndipo Mwenyezi Mungu anakuamrisha wewe uniabudu mimi Mungu mpaka siku ile nitakufisha. Lakini kama hujakufa, endelea kuabudu. Ukimwasi Mwenyezi Mungu, maana yake wafu ni wa aina nyingi. Kuna wafu wanaotembea, wale wasiomjua Mungu bado ni maiti zinazotembea, hizo ni maiti zingine. Na wale waliomwasi Mungu pia ni maiti zingine. Na wale ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu wako hai kiroho, wakifa bado watakuwa hai. Hiyo ndio maana yake. Lakini wewe ukifa kama umjui Mwenyezi Mungu, wewe ni maiti ya kikweli. Na kuvuka wewe ukivuka ni motoni. 33:7 Qur'an. Ukivuka wewe ni motoni tu.
Ngapi ngapi mwalimu?
Wewe 33:7.
33:7.
Haile rafiki yangu, yani hamna namna nyingine. Tena nitakuonyesha kwa mujibu wa Yesu. Soma.
Na wakumbushe tulipochukua ahadi kwa manabii wote
Kumbe Mungu alichukua ahadi kwa manabii wote.
na kwako wewe na Nuhu na Ibrahimu na Musa na Isa mwana wa Mariamu, na tulichukua kwao ahadi ngumu, ili awaulize wa kweli juu ya ukweli wao.
Naam. Naam. Ndio. Sasa Mungu ametuma manabii waje waulize wa kweli kwa ukweli wao na waongo, yani waasi kwa uasi wao.
Amewaandalia makafiri adhabu iumizayo.
Kumbe Mungu tayari ashawaandalia makafiri adhabu iumizayo. Wale wanaompinga Mwenyezi Mungu tayari washaandaliwa mahali pao pa kuishi, na watu wazuri nao wameandaliwa mahali pao pa kuishi. Haile anauliza hakuna njia nyingine. 8:21 Mathayo. Sikiza maneno ya Yesu.
Na 8:21 Mathayo.
Yesu wako anawapeleka hivi. Ukiuliza swali unafinywa tu hapo hapo.
Inasema hivi, mwingine katika wanafunzi wake
Kumbe kuna watu walikuwa wanasikiliza mkutano kama vile mimi hapa, wanamsikiliza Yesu.
akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana vioto, lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake.
Ndio. Wewe 8:21.
Mwingine katika wanafunzi
Wewe unanisomea vitu zako. Wewe unaanza juu tena unaanza hapo naruka narudi tena nyuma. Kwani mimi sijui kile nimetoa. Soma.
wake akamwambia, Bwana, nipe ruhusa kwanza
Nini? Bwana. Sikiza, huyu alikuwa anasikiliza, lakini haileo usisahau jamaa amefiwa na baba yake na mzoga huko ndani ya nyumba. Anamwambia Yesu, naomba hebu nataka kukufuata, lakini na tatizo moja, naomba ruhusa
niende nikamzike baba yangu.
nikazike baba yangu. Kwa hiyo alikuwa anangojea ambiwa enda uzike alafu urudi. Yesu alimwambiaje?
Lakini Yesu akamwambia, nifuate, waache wafu wazike wafu wao.
Nini? Wafanyeje? Kwa Kwa sababu huyu kijana amemsikiliza Yesu, kuna maneno ya Mungu yamewekwa ndani ya moyo wake, ameanza kupata nuru. Lakini baba yake amekufa, hamjui Mungu, na wale wanaomboleza huko hawamjui Mungu, hao wote ni wafu. Ndio nasikia tu ibada ya wafu mpaka leo, ibada ya wafu. Sijaijua hao wafu ni akina nani. Utasikia tu ibada ya wafu, mheshimiwa amehudhuria ibada ya wafu. Sasa sijaelewaga hapo. Ndio Yesu anasema wewe ni acha wafu wazike wafu wao. Tena akauliza, hujasoma wewe? Wewe hujasoma maandiko? Mungu si Mungu wa wafu, ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Kwa nini Ibrahimu atajwe? Kwa sababu Ibrahimu alikuwa anamjua Mungu. Kwa hiyo akifa alikuwa hai, na akitembea bado alikuwa uhai wa kiroho. Kwa hiyo hata mpaka sasa hivi Ibrahimu ako hai. Kwa hiyo si mfu. Yule mzee ni maiti ya kutosha, na akifufuliwa ni motoni. We mtoto, 23:13 Qur'an.
Baba. 23
13.
13. Baada ya audhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Bismillahir rahmanir rahim. Inasema hivi mwalimu wangu.
Iseme.
Kisha tukamuumba kwa tone la manii, mbegu ya uzazi, lililowekwa katika makao yaliyohifadhika.
Safi. Ndio. Mahali special. Hizo vitu zimewekwa mahali haikuingii vumbi, ni mahali special sana.
Kisha tukalifanya tone hilo kuwa pande la damu, na tukalifanya pande la damu hilo kuwa pande la nyama.
Ndio. Safi.
Kisha tukalifanya pande la nyama hilo kuwa mifupa, na mifupa tukaivika nyama.
Safi. Twende.
Kisha tukamfanya kiumbe kingine.
Ndio.
Basi
Ndio ukiangalia mwanadamu akiwa tumboni kabla hajakuwa sawa sawa, ana mkia mrefu, anakaa kama mamba. Mungu anasema tukamfanya kiumbe kingine. Twende mwanangu.
Basi ametukuka Mwenyezi Mungu, mbora wa waumbaji.
Ndio. Teremka.
Kisha hakika nyinyi baada ya hayo ni wenye kufa.
Baada ya hayo tutakufa. Yaani pamoja na kuumbwa huko kote, matirio hizo zote, ukitoka duniani utakuwa ni mwenye kufa. Labda ufie tumboni, yani ile mimba imeharibika. Lakini kama umetoka unapumua haile, tarajia kufa. Kufa utakufa kabisa. Sasa nipe 39:42. Tukishakufa kuna maisha mengine haile. Wewe usikonde. Lakini maisha hayo mpaka ufanye vitu vizuri, sio hivi hivi.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na neema kubwa kubwa.
Hiyo mwalimu wako atakuja kuleta. Twende.
Mwenyezi Mungu hutakabadhi roho wakati wa mauti yao, na zile roho zisizokufa bado pia Mwenyezi Mungu anazitakabadhi.
Ndio. Kumbe haile wakati umelala usiku unakwanga umekufa. Ni moyo umesimamishwa tu kidogo.
Dakika tatu. Dakika tatu.
Sawa. Moyo unakwanga umesimamishwa tu, lakini yanayoendelea katika dunia hii unakuwa we huelewi. Asubuhi Mwenyezi Mungu anakuvisha roho, unaamka tena anasema nimekuhuisha. Yaani unakufa usiku tena mchana unafufuliwa. Na zile roho ambazo Mungu amesema hizi haziamki tena, na hakuna kuamka kweli. Ndio hivyo hivyo. Unasikia mtu anasema, sio mzee tulikuwa naye jana, alilala na akafa. Hiyo kifo chake sio cha kawaida. Ati ya kawaida ni gani? Unaona eh? Timara tumpasue tumbo, tumpasue ubongo, tujue ni nini kilichomuua. Ndio ashakufa. Ndio ashakufa. Umfanyie operation, usimfanyie, bado ni maiti. Hata ukipata nini ilimuua, haitamfanya arudi. Mungu amemuita njoo. Wewe mimi si kiumbe changu. Hivyo uitwe na rafiki yako, alafu unaanza kuuliza maswali. Unaona, Mungu akikuita amekuita. Tena ananga mkataba ati oh, nitakuita saa fulani. Tunaweza kuwa tunaongea hapo, usikie jamaa ameanza hivi hivi chini pu. Alafu nyinyi wote mnashikwa, mtasema mwalimu ilikuwa kwaje kafa. Kitambo ieleweke, mtakuwa mmepata shida sana kwa kufungiwa tu. Wewe mtoto, endelea na andiko.
Basi huzuia zile alizozikidhia mauti, alizohukumia kufa, na huzirudisha zile nyingine mpaka wakati uliowekwa.
Na ndio ndio
Bila shaka katika hayo yamo mazingatio kwa watu wanaotafakar.
Watu wenye kutumia akili zao kwamba kumbe usiku mioyo inadunda dunda, lakini si hatupo, kwamba tutakufa. Je, baada ya kufa itakuwaje tena? 39:20 68 Qur'ani.
Ndio tushakufa hivyo. Alafu sasa inakuwaje?
Na litapigwa baragumu, watoke roho watu waliomo mbinguni na waliomo ardhini, ila yule amtakaye Mwenyezi Mungu.
Aha. Ndio. Aha. Safi.
Tena itapigwa mara nyingine, hapo watafufuka wote,
Tena. Ala, kumbe kuna kuvuka. Ehe.
wawe wanatazama nini linatokea.
Nini? Yaani siku hiyo unaamka hata ulizi haila yako wapi, unaanza kujiuliza kutakuwaje. Hapo hakuna hata huwezi sema kolamu vipi mwanangu? Yeye ana ya kwake, wewe una ya kwako, hata mkeo hakuna kuhojiana hapa. Hujui utangue uende wapi. Kwa hiyo baada ya hapo, endelea na andiko.
Na ardhi siku hiyo itang'ara kwa nuru ya Mola wake.
Ardhi yote itakuwa inang'ara kwa nuru ya Mwenyezi Mungu. Si sote tutakuwa kwa uwanja mmoja tu, wazuri na wabaya. Uwanja huo mmoja, tunangojea hukumu sasa. Haileo umekaa miaka 100, ulifanya ni A B C D, ingia huku, hakuna hoja. Unaenda.
Dakika zimeisha.
Zimeisha.
Zimeisha. Tunakaribisha upande wa Wakristo waweze kuendelea na
Haya, nashukuru mwenyekiti. Mwenyekiti mwenza, huyu sijui ndio yule mdogo wa Chebukati.
One check.
Haya, asante sana. Kwa hiyo nashukuru mwenyekiti kwa nafasi ambayo umetujalia. Sasa mwalimu wangu, mada ambayo iko mezani ni hali ya wafu, na nimeketi pale nikamsikiliza mwalimu Yusufu, na kusema kweli amejaribu kwa leo, amejaribu.
Mwalimu. Naam. Umejaribu kweli.
Siku zingine huwa ni pauka pakawa, leo hongera. Lakini mwalimu wangu katika mafundisho yake vile nimemsikia, amekuja tena akajigonga katika mafundisho yake, kwa sababu alipoanza kufundisha akifika katikati akasema hivi kwamba Mungu akikuita kwamba unaenda wapi?
Naam. Mwenyewe.
Kwake. Amesema hivyo, na akimaliza akamaliza na aya ya mwisho akasema watu watakuwa makaburini wasubiri nini?
Naam.
Baragumu. Sasa nikashindwa, ulikuwa unafundisha nini? Unaona mwalimu wangu akajigonga.
Hivyo hivyo.
Kwa sababu gani? Sisi Wakristo vile tunavyofahamu hali ya wafu katika Biblia. Sasa wewe keti usikilize. Katika Biblia wafu wakifa ama hali ya wafu inakuwa aje? Hiyo ndio kitu ambacho lazima tuweze kuweka wazi, watu wa Mungu waweze kufahamu. Maana ukisema hivyo kwamba atasikia ama ameenda, kuna kitu nitakuhoji nacho. Kama kipi mwalimu wangu?
Naam mwalimu.
Kuna kitabu hicho kiko hapo juu, hicho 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 kinaitwa Al-Adhkar.
Hichi tafsiri ya Al-Daka.
Wewe usisome, mimi nitasoma, maana ukisoma itakuwa balaa.
Naam.
Kinaitwa Al-Adhkar, ukurasa wa 280 na ngapi? 87. Sikiliza
287.
yote ambayo mwalimu Yusufu amefundisha hapa, ndio nikasema kajaribu.
Naam.
Lakini ukija katika Uislamu umefeli. Kwa nini? Katika Uislamu anafundishaje mtu akifa anakuwa katika hali gani? Sikiliza, soma.
Nisome. Inasema hivi.
Aus.
Aus.
Aus bin Aus ndio majina yao balaa sana.
Inasema siku zenu zilizo bora mno ni siku ya Ijumaa.
Huyu ni bwana mmoja anaitwa Aus bin Aus. Amesema Muhammad amesema siku zenu zilizo bora ni siku za gani? Siku za Ijumaa.
Ijumaa. Basi kithirisheni kuniswali siku hiyo.
Kithisheni kuniswalia siku hiyo.
Swala zenu huwa nikiletewa.
Sasa hapa pakaingia balaa. Ukisikiliza hii hadithi na vile mwalimu amefundisha ni vitu viwili tofauti. Muhammad anasema niswalieni siku ya Ijumaa, maana swala zenu zinanifikia. Balaa ikaingia kwa maswahaba. Balaa gani? Soma.
Inasema masahaba wakamuuliza,
Balaa ikaingia, maana maswahaba wanajua mtu akifa hawezi akajielewa. Maswahaba akashindwa, Muhammad anasema nini? Soma.
ya Rasulullah, vipi swala zetu kuwa unaletewa na ilhali wakati huo utakuwa umeshaoza?
Unaona, wanamuuliza Muhammad, vipi swala zetu Muhammad utakuwa zinakufikia na wakati huo utakuwa umeoza? Muhammad akaona ya hapa nimeletewa kibano. Sasa akatunga msamiati na akatunga maneno Yakaingizwa katika Uislamu. Akasema aje Muhammad?
Anasema Allah ameiharamishia ardhi
Ati sasa unasikia ati Allah ameharamisha ardhi
kula viwiliwili vya manabii.
Unaona, akaweka uongo pale Muhammad ati Allah ameharamisha ardhi kula miili ya manabii. Yaani kwa mujibu mwingine mwalimu wangu, sasa hivi ukienda Madina alipozikwa Muhammad utapata kaburi linalindwa.
Na mwalimu.
Kwa nini? Hawa Waislamu wanajua Muhammad akiwa pale ndani anasikia. Na ndio sababu unaona Waislamu hawa wakipita sehemu kuna makaburi, Muislamu yeyote akijua ni kaburi la Muislamu lazima atatamka maneno, atatamka asalamu alaikum, na anapita anaenda zake.
Hatari.
Anasalimia nani? Eti anasalimia maiti. Hiyo ndio elimu tulikuwa tunataka hapa. Bwana Yusuf. Unaona hata huyo anasema hii hiyo nayo ni kali. Kwa sababu mwalimu wangu anasema anashangaa. Soma hadithi inayofuata hapo hapo chini.
Hapa chini. Abu Huraira amehadithia Mtume amesema, msijikusanye kaburini mwangu kama mnavyojikusanya siku ya Idi, yani siku kuu.
Ati Mtume amesema ndio Kwa nini?
Niswalieni, hakika swala yenu inanifikia popote mnapokuwa.
Sasa hii ni balaa. Eti swala yenu hata ukiwa hapo ukisema ukiswalia Mtume Muhammad mwalimu wangu, ukiswali tu, ukiswalia Mtume anafikishiwa hiyo swala akiwa mahali alipo. Unaona hii ni kitu gani, mafundisho gani?
Hatari.
Ndio tukasema hali ya wafu wanakuaje katika wakati mtu anapokufa. Mwalimu wangu, funga hiyo mwalimu wangu, tutakuja sehemu nyingine.
Naam.
Kwa hivyo vile Yusufu amefundisha na vile Uislamu unaofundisha ni vitu viwili tofauti mwalimu wangu. Kwa nini mtu anapokufa anakuwa katika hali gani mwalimu wangu?
Hilo ndio swali.
Hiyo ndio swali.
Naam.
Mhubiri 9, nipe aya yake ni ya 5. Sasa nifundishe watu.
Umma uelewe.
Umma upate kuelewa. Mama kutuambia tumswalie mtume. Allahumma salli ala Muhammadi kama salaita Ibrahimu ala ali Ibrahimu. Hatunaswalia Ibrahimu na Muhammadi wanafikishwa makaburini mwao. Hiyo ni uongo. Soma mwalimu.
9:5 Mhubiri inasema kwa sababu walio hai
9 Namletee mwalimu, kuna mwalimu amekuja hapa kiti aletewe. Soma mwalimu.
kwa sababu walio hai wanajua kwamba watakufa.
Biblia inafundisha walio hai, yaani wewe na mimi ambao tunasikiza leo ujumbe huu mwalimu wangu, tunajua kwamba tutafanya nini.
Watakufa.
Alafu
Inazidi kusema lakini
lakini yule aliyekufa wafu, ndio
wafu hawajui neno lolote.
Biblia inahakikisha inasema wafu hawajui neno lolote. Kwa hivyo mfu aliyekufa mwalimu wangu hajui chochote.
Naam.
Hata uende pale makaburini Lang'ata, hata upige ufanye kitu gani, hakuna kitu anasikia.
Hajui.
Yaani mfu hajui jambo lolote. Kwa nini? Endelea na andiko.
Wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
Kumbukumbu lao limesahauliwa. Yule mtu aliyekufa kumbukumbu lao limesahauliwa. Hali ya wafu, mtu anapokufa hawezi akajua jambo lolote, hawezi akashauri, hawezi akaona. Ni mtu aliyekufa, kuna kitu moja atakuwa anasubiri. Lakini iko contrary na mafundisho ya Kiislamu. Waislamu wanaamini mtu akifa atasikia, mwalimu wangu. Ndio maana Muhammad anaswaliwa, ndio maana maiti akifa anaswaliwa. Na tukija kipindi cha pili mwalimu wangu, nitakuonyesha balaa katika Uislamu.
Naam.
Hata yule ambaye anaosha maiti, eti maiti anajua ni nani anayemuosha. Kwa hivyo hata mkienda kuosha maiti msiongeongee sana, maana atasikia huyo ni Douglas anaongea. Mtu aliyekufa hajui jambo lolote.
Naam.
Endelea na andiko mwalimu wangu.
Inazidi kusema mapenzi yao na machukio yao
Ndio. Kama alikufa akikupenda ama alikufa akikuchukia,
na husuda yao imepotea yote pamoja,
imepotea yote pamoja.
wala hawana sehemu tena katika jambo lolote linalofanyika chini ya jua.
Kwa hivyo aliyekufa mwalimu wangu hana sehemu yoyote, na chochote kinafanyika wapi?
Naam.
Chini ya jua, hana sehemu yoyote.
Chini ya jua.
Hiyo ndio Biblia inavyofundisha mtumishi, hali ya wafu.
Naam.
Sasa huyu mwalimu kuna mahali ambapo nataka atakuja kufundisha, wacha nisimchokoze, maana najua atakuja kutaja hiyo. Wacha mimi nifundishe watu pole pole, mwalimu wangu. Sasa lazima mtu ajiulize, mtu anapokufa ni kitu gani huwa kinafanyika mwalimu wangu?
Naam.
Mtu anapokufa ndio tujue anapokufa ni kitu gani huwa kinafanyika. Mhubiri 12 aya yake ni ya 7 mwalimu wangu.
Mhubiri
Leo tutacheza kwa Mhubiri kidogo tufundishe watu.
12 aya yake ya 7.
Aya yake ni ya 7. Ndio.
Umma uelewe.
Ni kitu gani kinachofanyika? Sikiliza.
Aya ya 7 inasema hivi: nayo mavumbi
Usikilize. Nayo mavumbi,
kuirudia nchi kama yalivyokuwa,
mavumbi yanarudia nchi Kama yalivyokuwa roho Sasa wengi wanaposikia, mwalimu wangu, na sio Waislamu peke yake, wengi, hata najua kuna wengine wanashangaa na huyu mtu anasema nini.
nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Naam. Hata Wakristo.
Wengi wanaposikia roho kumrudia Mungu aliyetoa, wanasema huyo mtu ameenda mahali pema wapi?
Peponi.
Hakuna andiko kama hiyo ndani ya Biblia, kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, kuanzia Qur'ani Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, hakuna andiko kama hiyo.
Naam.
Wanaamini kwamba mtu anapokufa roho inamrudia aliyetoa, wanajua kwamba huyo mtu ameenda wapi?
Hadi mbinguni.
Mbinguni. Sio hivyo. Kwa nini? Tunamuuliza Mungu, ni kitu gani ambacho kimefanya? Maana mtu anapokufa, mwalimu wangu, mavumbi yanarudia nini?
Ardhi.
Alafu roho inarudia nani?
Mungu aliyeitoa.
Sasa tunaangalia katika uumbaji ni kitu gani kilijiri, ndio jambo tulielewe. Mwanzo 2 aya ya 7.
Inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Mungu akafanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, yaani Mungu mtumishi akachukua mavumbi ya ardhi akafanya mtu mavumbi.
Naam.
Hapo hakuna huyu hajakuwa hai, mavumbi ya ardhi.
Bado.
Alafu
Akampulizia puani mwake pumzi ya uhai,
sasa Mungu alipopulizia yale mavumbi pumzi ya uhai, maandiko inasema mtu.
mtu akawa nafsi hai.
Kwa hivyo ndio mtu akuwe nafsi hai. Ni vitu gani vinafanyika mtumishi?
Mavumbi yanaongezwa pumzi ya uhai.
Cha kwanza mavumbi, alafu ya pumzi ya uhai, si ni kweli?
Ndiyo.
Ukisoma Kiingereza inasema and man became a living soul.
So,
Sasa wengi wakisikia wanasema may his soul rest in eternal peace. Hakuna kitu kama hiyo katika maandiko, hakuna. Kwa nini? Ndio ikuwe soul, mwalimu wangu, ndio tuseme kwamba huyu ni soul.
naam.
Ni vitu gani viko pale? Ya kwanza mavumbi, ya pili ni nini?
Mavumbi, pumzi ya uhai.
Sasa angalia, tunauliza maandiko, ni kitu gani kitafanyika ndio tuone kama mtu akiwa amekufa anaweza akajielewa. Mwalimu wangu, hebu kimbia kitabu cha Mwanzo 104 aya yake ni 29.
Mwanzo.
Hii ndio mafundisho tunataka mwalimu wangu.
Mwanzo
Mwanzo 104 aya yake ni 29.
Zaburi.
Zaburi mwalimu wangu, Zaburi, samahani.
zamani.
Zaburi. Zaburi.
Mwanzo 104
104 aya yake ni ya 29.
29.
Kwa hivyo hiyo dhana ya kusema mtu anapokufa ameenda mahali pema peponi, watu wengi wako na hiyo dhana. Waislamu wako nayo na watu wengine pia wako nayo, Wahindi, hata Wakristo wengine wanaamini hivyo mwalimu wangu, kwamba huyu amekufa ameenda mahali pema peponi. Na nitakuuliza, kuna swali ambayo Mungu atauliza viwanjani leo, tupate kuona kama kuna mtu ako na jibu. Soma mwalimu.
Yaani leo tunawafunza wote kwa pamoja bila kubagua.
Kabisa kabisa.
Twende.
Soma.
Zaburi 104:29.
Zaburi Psalms 104 verses 29.
Zaburi
Sikiliza.
inasema, wewe wauficha uso wako, wao wanafadhaika, waiondoa pumzi yao,
Alafu Mungu anaondoa pumzi yao, alafu wanafanya nini?
wanakufa, wanakufa,
Kwa hivyo Mungu akiondoa pumzi wanafanya kitu gani?
wanakufa.
Nataka hiyo kitu ieleweke vizuri, maana hii swala limechanganya watu wengi mwalimu wangu.
Naam.
Oh, huyu ameenda mahali pema peponi. Hata huyu amesema hivi, lazima uende kule, sijui uende Firdaus, kama umekufa ndio uende Firdaus. Hakuna, kuna kitu utakuwa unasubiri. Kwa hivyo maandiko yanasema Mungu anaondoa pumzi yao, wanafanya nini?
Wanakufa na kuyarudia mavumbi yao.
Kwa hivyo Mungu akiondoa pumzi, mwanadamu anafanya nini?
Anakufa.
Tuelewane hapo vizuri. Mungu akiondoa pumzi, mwanadamu anafanya nini?
Anakufa.
Sasa swali linakuja hapo, kuna living soul hapo?
Hamna.
Hakuna living soul. Kwa hivyo Mungu akiondoa pumzi, wanakufa na kuyarudia mavumbi, si ni kweli?
Naam.
Alafu endelea na andiko.
Inasema waipeleka roho yako, wanaumbwa.
Ndio. Wawapeleka roho yako wanaomba. Swali kwanza mwalimu wangu, Mungu aliondoa nini ndio wakufe?
Naam. Pumzi.
Ati Mungu aliondoa nini ndio wakufe?
Pumzi.
Alafu anarudisha nini ndio akuwe hai?
Pumzi.
Roho.
Soma vizuri.
Samani. Waipeleka roho yao.
Mwanzo, rudia tena Zaburi 104 aya yake ni 29. Rudia tena vizuri pole pole tu.
104:29.
Nataka watu waelewe vizuri, maana dhana ya kusema wewe umeenda mahali pema peponi, hiyo haiko kwa maandiko. Hiyo ni mafundisho ya Namrudha bin Kanani. Wao wanajua sana, ama Nimrod. Soma mwalimu.
Inasema wewe wauficha uso wako, wao wanafadhaika, waiondoa pumzi yao,
Sawa. Swali, Mungu ameondoa nini?
pumzi, wanakufa na kuyarudia mavumbi yao.
Alafu kisha
Waipeleka roho yako, wanaumbwa.
swali linakuja mwalimu wangu.
Naam.
Dakika tatu, dakika tatu.
Dakika tatu. Mungu aliondoa nini ndio wakufe?
Pumzi, roho.
Anarudisha nini ndio akuwe hai? Unaona? Kwa hivyo au pumzi na roho mwalimu wangu ni kitu kimoja tu.
Naam.
Pumzi na roho ni kitu kimoja, watu waelewe hiyo. Ndio sababu unaposema mtu akifa ameenda mahali pema peponi, Ama hali ya mtu anapokufa ameenda mahali pema peponi, lazima kuna maswali utajibu. Kama gani? Mhubiri 3 aya yake ni ya 19.
3.
Hiyo swali lazima utajibu.
3:19 Mhubiri anasema.
Kwa hiyo dhana ya kusema mtu amekufa ameenda mahali pema peponi, hiyo si ya maandiko. Wakristo msikilize na Waislamu kwa hapa. Hiyo si ya maandiko. Hapana, si ya maandiko. Soma.
Mhubiri 3:19.
Ndio.
Kwa maana linalowatukia wanadamu linawatukia wanyama.
Sawa.
Jambo moja la watukia.
Gani?
Anavyokufa huyu.
Kwa hivyo anapokufa Yusufu Ndivyo atakufa punda.
ndivyo anavyokufa huyu. Naam.
Ngoja kidogo. Lazima tuelewane. Vile anavyokufa Kasina ndio atakufa nani?
Paka.
Vile anavyokufa Yusufu ndio atakufa nani?
Ng'ombe.
Jambo moja linawatukia. Soma mwalimu.
Inazidi kusema naam. Wote wanayo pumzi moja.
Kwa hivyo mwanadamu, mwalimu wangu, kwa muktadha huu, Yusufu na ng'ombe wako na pumzi ngapi?
Naam. Naam. Moja.
Yaani usikilize maandiko vile kwa wazi. Mwanadamu na mnyama wako na pumzi moja. Endelea, ngoja ile wasome kwanza.
Wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama.
Mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama.
Kwa maana yote ni ubatili.
Maliza maandiko.
Inazidi kusema wote huenda mahali pamoja.
Mwanadamu na mnyama wakifa wanaenda mahali pamoja.
Wote hutoka katika mavumbi.
Wote wanatoka katika mavumbi.
Na hata mavumbini hurudi tena.
Sasa swali liko hapo, Mungu anauliza, kama uko na jibu tuletee, soma.
21.
Ndio.
Ni nani ajuae kama roho ya binadamu
Mungu anauliza, ni nani ajuae kama roho ya binadamu akifa Ni nani anajua hiyo?
huenda juu?
Alafu
na kama roho ya mnyama huenda chini?
Nani ako na swali na hiyo jibu atuletee hapa? Nani anajua hiyo? Kwa hivyo mwanadamu ulimwengu na mnyama wako na roho moja, wako na pumzi moja. Anavyokufa huyu ndio hivyo atakufa.
Naam.
Kitu ambacho kinazingatiwa hapa mwalimu wangu, mtu akifa atakuwa katika hali gani? Na atakuwa anasubiri nini? Na atakuwa ameenda wapi? Zaburi 49 aya yake ni ya 11. Mtu akifa anaenda wapi?
Zaburi
49 aya yake ni ya 11.
49:11 inasema hivi.
Leo hapa nyuma hii kalamu iko na kazi. Soma.
Makaburi ni nyumba zao hata milele.
Makaburi ni nyumba zao hata milele.
Maskani zao vizazi hata vizazi.
Kwa hivyo mtu akifa
Mwisho. Dakika 15 zimeisha. Nakaribisha walimu wa Kiislamu. Dakika 10 10 sasa.
Asante sana mwenyekiti, lakini la kushangaza ni huyo mwalimu huyu anashangaa eti wafu wanaweza zungumza aje? Huyu
Anashangaa.
Anashangaa.
Wacha tumfunze.
Alafu akasema hakuna mtu anaenda peponi huyu. Tunaambia walimu ni walimu wa mshahara, hapa wako kazi, lakini kufundisha lazima wapoteze watu ndio waende motoni vizuri.
Mwalimu, Yesu ndiye anaenda peponi, lakini wao hawaendi.
Sasa Mimi nauliza swali hilo hilo aliuliza, wanaongeaje? 16:24 Luka. Tena hayo ni maneno ya Yesu. Angalia huyu.
16 24 kitabu ni cha Luka.
24
Wasikie.
Wewe ndio ufute hiyo. Na ni maneno ya Yesu.
Mwalimu, nianze juu kidogo ili ndio watu wapate habari nzuri.
Naam.
Tuanze 22. Ikawa yule maskini alikufa.
Maskini Lazaro alikufa. Sawa.
Akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu.
Huyu maskini alichukuliwa na malaika mpaka kwa kifua cha Ibrahimu. Amesema wafu hawapo, hawaongei. Aliwekwa kwa kifua cha nani? Cha Ibrahimu.
Ibrahimu.
Ni maneno ya Yesu hayo.
Yule tajiri naye akafa, akazikwa.
Tajiri naye akafa, Akazikwa huyo tajiri.
Basi kule kuzimu,
Kule kuzimu kwa tajiri
aliyeinua macho yake,
aliinua macho yake yule tajiri, aliinua macho yake
alipokuwa katika mateso, akamuona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake.
ndiyo akamuona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro Sikiliza maneno haile.
Akalia akasema, Ee Baba Ibrahimu,
Akasemaje? Baba Ibrahimu. Kwanza alimjuaje ni Ibrahimu na akajuaje yule ni Lazaro?
Na ako kwa kaburi.
Na ako kwa kaburi. Angalia huyu.
Nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu.
Twende. Kwa nini? Wapi? Ako Kwa kaburi, Kumbe ako motoni anateswa, yani adhabu ashaanza.
Kwa kaburi.
Ehe.
Ibrahimu akasema, mwanangu,
Nini? Alisema wafu hawaongei. Anasema Muhammadi anadanganya Waislamu, Yesu naye anadanganya Wakristo. Wafu wafanye nini? Hawaongei.
Hawaongei.
Kwa nini Ibrahimu aongee? Huyu hakunielewa. Nilisema ukimjua Mungu duniani unatembea ukiwa hai kiroho, tena ukifa bado uko hai kiroho. Angalia huyu. Yule mwenzako alikuwa anadai aende azikwe, alikufa kama wewe mjui Mungu wewe. Ukifa ni hivyo hivyo. Twende mwanangu.
Na Lazaro vivyo alipa. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa.
Safi. Twende. Ehe. Anafanyaje? Twende. Huyu tajiri ako kwa kaburi, wanahojiana na Ibrahimu, na Ibrahimu alikufa kitambo. Ehe.
Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na nyinyi kumewekwa shimo kubwa,
Ndio kubwa. Yesu anaeleza vile kuko mpaka upo. Ehe.
ili wale watakao kutoka huku
Yaani wenye dhambi waliokufa wana dhambi
kwenda kwenu wasiweze,
hawawezi. Watu wenye ambao wamekufa wanamjua Mungu hawana dhambi, hawawezi enda motoni. Ehe.
wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu.
Ndio kweli kabisa.
Anashangaa.
Endelea wewe, hujamaliza.
Akasema, basi baba, nakuomba unitume nyumbani kwa baba yangu.
Huyu tajiri amepata shida mpaka akakumbuka ndugu zake. Sasa anamwambia Ibrahimu afanyeje?
Wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso.
Kwa nini?
Ibrahimu akasema, wanao Musa
Nini? Huko duniani kuna Musa,
na manabii, na wawasikilize wao.
kuna manabii, Wawasikilize hao manabii. Ehe.
Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama ukiwaendea mtu atakaye kwa wafu, yani kaburi, watatubu.
Nini? Ehe. Mtu atokaye kwa wafu, kaburi, Watatubu. Ehe.
Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii
Nini? Ehe.
hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu.
Ehe. Hayo ni maneno ya Yesu. Sasa akasema eti hata hiyo uhai humrudia nani? Inaenda kwa udongo, hiyo hakuna uhai. Huo uhai ulitoka kwa Mungu na unarudi kwa nani? Kwa Mungu. 6:19 Mathayo. Ulisema unataka jibu, ndio hilo.
6:19.
Uje ufute.
Alikuwa anasoma gazeti za 10 10.
Wewe unafikiria Muhammad anaweza zungumza maneno ambayo ya hivi hivi? Soma mwanangu.
Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, Kusipoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi.
Safi. Kwa nini? Sana. Mbinguni. Twende. Safi.
Kwa kuwa hazina yako ilipo,
Kwa kuwa hazina ya mwanadamu ya haile na kasina ilipo,
ndipo itakapokuwapo na moyo wako
wake utawekwa hapo.
Yaani kaburini.
Angalia huyu. Akasema eti hakuna kwenda peponi huyu.
Ndio.
Akasema hakuna kwenda peponi.
Peponi.
12:23-43 Luka. Maneno ya Yesu. Yaani unampiga mpaka Yesu leo viwanjani. Huyu mtu ya vipi huyu?
23:43 inasema hivi,
Mimi sikuwa nataka kukuza Biblia leo. Wewe ndio umesababisha niende huko. Mimi nataka kufundisha Qur'ani inasema nini.
mwalimu, yeye anaenda mbinguni.
Soma.
Yesu akamwambia, amini nakwambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Nini? Ehe. Wapi? Wewe mbinguni.
Peponi.
Rudia tena, anajifanya anachati.
Yeye na Yesu akamwambia, amini nakwambia leo hivi
Soma tena. Nini? Amini ukweli ukweli nakwambia hivi leo.
utakuwa pamoja nami peponi.
Wapi? 40:40 Qur'an.
40:40 Qur'an.
Wewe. Hey. Ni huyu. Anaokota magazeti huko analeta hapa, alafu maandiko anasoma anavyotaka yeye.
Wacha tumsomee original news.
Hey.
Yeye anasoma vitu fake.
Yaani wewe unasoma vitu unavyotaka wewe, sio hivyo.
Dakika ni 3.
Ni nzuri hizo.
Aya 40:40 inasema hivi, afanyaye ubaya Hatalipwa ila sawa na huo uovu wake.
Nini? Afanyaye ubaya Kabisa kabisa. Ndio tajiri alikuwa ni mbaya, kalipo ubaya. Tena kwa kaburi wacha msema lekengwe nganga uruke. Hakuna kupumzika, adhabu huko huko mkongoto mpaka siku ya kiyama utafufuliwa ukiwa kwa adhabu. Wewe
Na afanyaye wema
na afanya mambo mazuri,
akiwa mwanaume au mwanamke,
kwanza awe mwanaume tena awe mwanamke,
naye ni Muislamu,
tena ni Muislamu, ni mnyenyekevu, anamwamini Mungu, anamtii Mungu.
Basi hao wataingia peponi, Waruzukiwe humo bila hisabu.
Hao wapi? Wafanye nini? Humo. Yesu anaenda peponi, Waislamu wanaenda peponi, huyu anaenda mbinguni. Ndio tatizo lionalo.
Ndio tatizo.
Hatari sana.
Hatari.
Wewe
Anatafuta karatasi nyingine.
Atafute, mimi sina shida. Mimi sina shida kabisa. Wewe mtoto?
Ndio.
Nipe sasa 39 74. Anzia 73, twende taratibu.
Nianzie 73. Kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na waliomcha Mola wao
Na waliomcha Mola wao
watapelekwa peponi makundi kwa makundi,
peponi makundi makundi kwa makundi. Twende mwanangu, endelea na andiko.
mpaka watakapoifikia milango yake imekwisha funguliwa. Na walinzi wake watawaambia, amani juu yenu, furahini, ingieni humu mkae milele.
Safi. Milele, hatutoki tena. Na wale ambao hawamchi Mungu 39 71 wanaenda wapi?
Na waliokufuru watapelekwa katika jahannam.
Waliokufuru Okota gazeti zote lete hapa. Hakuna Muislamu anaweza andika vitabu atetee Ukristo. Hakuna.
Magazeti ya 10 10.
Twende mwanangu.
Na waliokufuru watapelekwa katika jahannam makundi kwa makundi mpaka watapoifikia itafunguliwa milango yake.
Jahannam makundi ndio
Na walinzi wake watawaambia, je, hawakujieni mitume miongoni mwenu wakikusomeni aya za Mola wenu na kukuonyeni makutano ya siku yenu hii?
Nini? Je, na safiri Ndio.
Watasema kwa nini wametujia?
Nini? Kwa nini walikuja?
Lakini limethubutu neno la adhabu juu ya wale waliokanusha, nao ndio sisi.
Kwa nini? Endelea.
Itasemwa, ingieni milango ya Jahannam mkae humo. Basi ni ubao ulioje wa makazi ya wanaotakabari.
Alafu inafungwa. Unakaa huko ndani. Kuna malaika wakali wanalinda wewe.
Iko masoja.
Ndivyo wakati wako umefungwa. Tupate mwalimu wa Kristo.
Mbona wenyekiti wanabadilishwa bila taarifa? Hivi ndio mnaweza kutuibia nyinyi. Asante sana kijana wangu.
Haya. Mwalimu wangu.
Mwalimu.
Nashukuru sana kwa sababu ya Yusufu kudhihirisha hapa kwamba hakujipanga kwa mada. Kwanza huyu kijana huyu anasema tunaposoma Biblia hapo na kitu kikasoma kwa hadithi zao kwamba ni magazeti ya 10 10. Yaani wewe unajua hata Uislamu ufai kuwepo. Utahitaji Qur'ani gazeti ya 10 10. Huyu angalia huyu mtu. Sumun bukumun umyun. Ya pili mwalimu wangu amejua amedanganya.
Mwalimu.
Kwa hivyo ninapoingia pale hakuna kitabu hata moja nimeandika mimi.
Hamna.
Vitabu hivi vyote vimeandikwa na Waislamu. Hiki kimeandikwa na jamaa anaitwa Hamisi Ibrahim. Huyo ni Mkristo. Haya, sikiliza. Wanasema ni vitabu vya 10 10. Ustadi, sikiliza.
Wakumbushe hata kwa ishara.
Ustadi Abubakari Maulidi. Hawa ni Waislamu wameandika. Sasa kauli aliyokuja nayo akadanganya. Sikiliza hapo, ukurasa 52. Huyu akakuja, wao acha Yusufu asikize uhoja wewe. Kwa nini unaongea naye ndio asikize ujumbe? Wakati amekuja hapa akadanganya akasema eti Waislamu wataingia peponi na wake zao. Huyu nikamsikia. Lakini vitabu vyao vinasema aje? Akija atasema ni vitabu vya 10 10. Ukurasa 52 unasema aje? Soma.
Inasema na humo, watapata wake waliotakasika.
Sikiliza, na humo Ngoja, ati wataenda na wake zao. Watafanya nini?
Watapata.
Wataenda nao. Watafanya nini?
Watapata.
Kwa hivyo huyu akitoka hapa akifika peponi ndio atapata nani huko?
Mke.
Wanaitwa mahululai. Mbona hujaambia watu hao? Wacha kudanganya au unakaa nao hapa roho mtaingia peponi. Hakuna mahali wanaenda.
Hakuna. Unajua mimi hushangaa sana wanawake wa Kiislamu, mwalimu wangu. Wanadanganya watakuwa peponi. Vitabu vya Uislamu vinasema hawa wanaume wakifika peponi watapata wake huko. Sasa swali, hao mko nao mtawaachia nani? Ya huyu jamaa hapa. Oh, ziada nini?
Lalamika bana.
Ah, Yusufu ni hatari sana.
Hatari.
Akija hapa anasema ni vitabu vya 10 10. Alafu mwalimu wangu unajua akasema hivi, wao wanaenda peponi, sisi tunaenda mbinguni. Mwalimu wangu, mimi sijakataa wasiende peponi.
Naam.
Ama wewe umekataa?
Mimi sijakataa.
Mimi naenda mbinguni mahali Yesu yuko, lakini hao wanaenda peponi.
Amina.
Hiyo pepo iko na nini? 47:15 Qur'an.
47.
15.
Hey.
Mahali wanaenda hawa. Sheikh, usijali, usijali.
15.
Tunafundisha polepole tu. 47:15 inaitwa Suratul Muhammad inasema aje?
Inasema mfano wa pepo
Mahali Yusufu anaenda na wenzake anadanganya huyu jamaa na huyu mwingine. Mfano wa pepo.
walioahidiwa watawa wacha Mungu itakuwa hivi: imo mito ya maji yasiyovunda, na mito ya maziwa isiyoharibika ladha yake, na mito ya ulevi, ulevi, ulevi,
Itakuwa aje? Ndio. Alafu ati mito ya nini? Mito ya nini? Kwa hivyo peponi ambapo Yusufu anaenda kuna nini?
ulevi.
Sasa unaniambia niende nikunywe 10 10 chang'aa huko? Siendi huko bwana. Mimi naenda mahali Yesu yuko. Wewe enda peponi, mimi naenda mbinguni. Mwalimu wangu atakuja aseme ni ya 10 10.
Wale.
Hiyo ni Qur'ani sura tu. Ashaenda mwenyewe. Ashaenda wa 10 10. Amekuja hapa akasoma kitabu cha Luka 16.
Luka.
Yeye akasema tusome aya ya 23. Alafu mwenzake akamwambia hapana, tuanzie aya 22 ndio waelewe vizuri. Amesema hivi nikimsikia. Sasa mimi sitaanzia 22, anzia 19.
19 inasema akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anafundisha kwa mifano, akasema palikuwa na ati anasema mwalimu sijui ndio wapi. 13:10 kitabu cha Mathayo kwanza, anzia hapo ndio aelewe.
13.
13:10.
Tumfunze taratibu.
Jamaa wa 10 10 ndio huyo.
Wakaja wanafunzi.
Unajua 10 10 ni kangari. Soma mwalimu wangu.
Wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano?
Ndio.
Akajibu akamwambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa.
Ndio. Nyinyi hawa Waislamu hawa hawakujaliwa, hawajui mambo ya mifano. Mstari wa 34 hapo hapo.
34 inasema hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano, wala pasipo mifano hawakuambiwa neno.
Ndio. Hayo yote wala Kwa hivyo Yesu kawaida yake alikuwa anafundisha kwa njia gani?
Mifano.
Ndio amekuja 16 hata 19 anafundisha kwa mfano.
Akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, na kula siku zote kwa anasa, na maskini mmoja jina lake Lazaro.
Ndio. Sawa. Sasa jiulize, Ibrahimu na Lazaro waliishi kipindi kimoja? Soma mwalimu wangu.
Inazidi kusema huwekwa malangoni pake na vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa na makombo yalianguka katika meza ya yule tajiri.
Ndio. Ndio. Enda sasa 22 ambayo alikuwa anasoma sasa.
Inasema ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani cha Ibrahimu.
Ndio. Ndio.
Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi yule kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake.
Ndio. Yesu alikuwa anafundisha kwa mifano. Kwa sababu gani mwalimu wangu? Hata ukiuliza Muislamu leo Yesu amewahi danganya, atakwambia Yesu hajawahi danganya.
Naam.
Yesu ni mtakatifu, atakwambia Yesu ni mtakatifu kabisa. Kwa hivyo Yesu anapotoa mfano huu alikuwa anataka watu waelewe hoja fulani ambayo alikuwa anafundisha.
Naam.
Lakini sasa Yesu anafundisha watu wakifa wanaenda wapi? Hiyo ndio hoja muhimu.
Naam.
5:28 kitabu cha Yohana 28.
5. Okay. Tumfunze Yesu.
5:28 kitabu cha Yohana.
Inasema hivi.
Alafu akanisikizia akasema, wewe unashangaa ati Muhammad anasema watu wanasikiaje wakiwa kaburini? Ngoja nakuonyesha sasa, soma.
Msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini
Yeye ndio watu wote. Kwa hivyo watu wote wakifa wanaenda wapi?
makaburini
Na Yesu amethibitisha hoja ya Zaburi. Watu wote wakifa wanaenda makaburini. Soma.
wataisikia sauti yake, nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Watasikia sauti yake. Alafu kwa hivyo watu wakifa, kama alikuwa mwenye haki anaenda wapi?
Uzimani.
Kama watu wakifa, kama alikuwa mwenye haki anaenda wapi?
Kaburini.
Na kama alikuwa muovu, Anapiga watu ngeta, anaenda wapi?
Kaburini.
Sasa siku ya mwisho ndio atasikia sauti ya Yesu.
Naam.
Watoke waliotenda mema kwa ufufuo uzima, waliotenda mabaya kwa ufufuo hukumu. Hata ukiuliza Muhammad sasa ako wapi? Ako kaburini anasubiri sauti ya Yesu. Akaja akasema kwamba tunashangaa, na ni kweli tunashangaa vile unavyofundisha hapa. Maana maandiko yanasema mtu akifa anaenda kaburini, lakini wanasema anasikia, na ni kweli wanathibitisha katika vitabu. Ndio nikasema mafundisho ya huyu na mafundisho ya Muhammad ni vitu viwili tofauti. Huyu si Muislamu huyu. Huyu si Muislamu.
Hatari.
Maana anampiga Muhammad. Muhammad anafundishaje? Kitabu kinaitwa Minhajul Muslim, hakuja sema ni ya 10 10. Ile ni 1500.
Dakika 3.
Dakika 3. Ile ni 1500, sio 10 10. Ukurasa wa 88 nasema aje, sikiliza.
Inasema hii ni taarifa ya Mtume.
Soma.
Inasema hakika mja anapowekwa kaburini mwake na jamaa zake wakaondoka, hakika anausikia mkito
Ndio. Sawa. Sikiliza, wakati amezikwa, Muhammad anafundisha, wanasikia huyu amezikwa, anasikia mkito wa miguu
wa viatu vyao, na hapo watamjia malaika wawili.
Sasa sikiliza uongo mahali Muhammad alilete. Wanamjia malaika wawili, anaitwa Nakir na Munkar, malaika wawili. Alafu
Watamkalisha kitako, watamuuliza.
sasa swali ni hili, huyu mtu amekufa, amefunikwa na mchanga, mwalimu wangu, anakalishwaje kitako? Afala taqilun?
Hey.
Kwanza jiulize hiyo, anakalishwaje kitako? Alafu
Wanamuuliza hivi, ulikuwa unasema nini kuhusu mtu huyu Muhammadi? Ama Muislamu atasema nashuhudia kuwa yeye ni mja wa Allah na mjumbe wake.
Huyo ni mtu alikuwa kaburini. Enda pale chini mahali nimeweka alama sasa.
Inasema basi ataambiwa hukujua wala hukufuata.
Ataambiwa nini? Ndio.
Hapo atapigwa kwa nyundo
Sikiliza, huyo ni mtu amezikwa leo, atapigwa kwa nyundo
na chuma pigo la nguvu. Atapiga kelele ambao atausikia kila aliye karibu naye.
Ndio. Yaani hiyo mwalimu wangu, Yusufu hawezi akafundisha hiyo hapa. Ndio sababu tukaweka hii mada, hali ya wafu. Wanasema akiwa pale kaburini anasikia, si ni kweli?
Naam.
Ukurasa unaofuata huu mwingine mwalimu wangu inasema namna gani?
Kuna kitu hapa kizuri.
Maliza.
Inasema atapiga ukelele ambao atausikia kila aliye karibu naye isipokuwa wanadamu na majini.
Unaona uongo ambao umeletewa pale. Ukurasa unaofuata mwalimu wangu.
Mmoja wenu anapofariki.
Sasa mmoja wenu anapofariki, sijui nani anaanza. Mmoja wenu anapofariki
anaonyeshwa makazi yake asubuhi na jioni.
Ati akiwa kaburini anaonyesha makazi yake asubuhi na jioni.
Kama ni mtu wa motoni, basi atakuwa miongoni mwa watu wa motoni.
Sasa ni elimu gani? Mwalimu wangu, kaburini huwezi ukasikia chochote. 38:18 kitabu cha Isaya. Huwezi ukasikia jambo lolote. Unapokufa ni kaburini, unasubiri sauti ya Yesu Kristo. Ataitana, Muhammad atatoka, wewe utatoka, wale wengine watatoka. Kama alidanganya watu motoni, hakuna cha mchezo hapo. Hiyo ndio inakuwa hivyo.
18.
Soma mwalimu wangu.
38:18 Isaya inasema, kwa kuwa kuzimu hakuwezi kukusifu, mauti haiwezi kukuadhimisha, wale washukao shimoni hawawezi kuitarajia kweli yako,
Sawa. Soma. Wale washukao shimoni Kwa hivyo mtu akishuka shimoni hawezi akatarajia nini?
kweli ya Mungu.
Maliza mwalimu wangu.
Inazidi kusema aliye hai, naam, aliye hai ndiye atakayekusifu Kama mimi leo.
Aliye hai, ndio, Kama nani? Sifu Yesu leo, saa hii ukiwa hai. Usingoje ujishike hivi uingie kaburini upigwe nyundo.
Ama
Huru. Haya, tutapata swali la dakika 2 kutoka upande wa Waislamu lijibiwe kwa dakika 5 kutoka pande zote mbili.
Wakristo.
Haya. Swali kutoka upande wa Kristo kwa dakika 2.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
9:5 Mhubiri.
Mhubiri 9:5.
Naam.
Biblia inasema
Nichimbe shimo kabisa kwa swali lenyewe. Atumbukize.
9:5 Mhubiri inasema Kwa maana Inasema hivi, wacha nifike.
Ndio. Ndio.
Inasema kwa sababu walio hai wanajua kwamba watakufa. Lakini wafu hawajui neno lolote.
Wafu hawajui neno
lolote. Wala wana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
Kitabu cha Luka 23:54.
23 Luka 54.
Na uendelee kidogo, harakisha.
23:54.
Ndio.
Inasema hivi.
Naam.
Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio, na sabato ikaanza kuingia.
Endelea mpaka 50.
Na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya walifuata, wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa.
Ndio. Asante.
Wakarudi.
Tosha, asante. Swali, Yusufu, sikiliza vizuri. Wafu hawajui lolote kwa mujibu wa Biblia, na kwa mujibu wa Biblia wanawake waliokuja kutazama kaburi la Yesu walikuta Yesu amewekwa kaburini. Swali, kuanzia Biblia nzima na Korani nzima, wapi aya Yesu akiwa kaburini? Alisikiliza na akaongea na watu akiwa kaburini.
Haya, jibu dakika 5.
Huyu naye ana matatizo ya kwake. Mwalimu ana matatizo na huyu pia amekuja na matatizo ya kwake.
Swali la gazeti ya shilingi 10.
Hivi huyu nikianza na Qur'ani, mi kuna mahali nimfundisha kwamba watu wakui kwa kaburi. Kuna mahali 39:68 Qur'ani ndio nilianza nayo.
Umefunza vizuri kabisa
Unajua alikuwa na chati, mara tengeneza kamera, mara tengeneza vyombo, ndio maana tatizo hilo.
kusoma magazeti ya 10 10.
Ingine ya wenzake wale wa Ahmadiyya ndio anatembeaga nayo hapa, yanamchokesha bure. Si nikwambia wale ni ndugu zenu. Na hiyo huwa siongei kwa uoga, wale ni ndugu zenu, watafuteni muwaingize huko 7 day mwanze kuimba kesho.
Kabisa.
Soma.
Na litapigwa baragumu,
Itapigwa baragumu.
watoke roho watu waliomo mbinguni na waliomo ardhini, ila yule amtakaye Mwenyezi Mungu.
Ndio. Twende. Safiri wanangu.
Tena litapigwa mara nyingine,
Mara ya pili baada ya kufa watu wote walioko juu na hapa duniani ikawa hakuna mtu yuko hai, ipigwe tena.
hapo watafufuka wote.
Watafufuka wote, wanafuka wakiwa ndani ya nyumba. Angalia huyu. Hii hatari sana.
Hatari.
Kwanza namshukuru kwa ile propaganda ameleta hapa. Unajua anatetea kanisa lisizame. Lilishazama kitambo. Wewe ukiniona mimi kwa uwanja kanisa linakufa. Wewe mtoto anampinga mpaka eti ni mfano.
Baba
16:24 Luka. Tunarudia tena.
anapinga mpaka Yesu.
Huyo Ibrahimu ilikuwa ni mfano, tajiri ni mfano, Zakayo ni mfano, hawakuwa. Angalia huyu.
16
Hapa utoboi, mada yote ukileta kwa uwanja 25 24 Luka.
25 24 Luka.
16 24 25. Yaani hapo ukisikia Yusufu kwa viwanjani nawaambiaga nyi wa amtoshi. Weka walimu kama 20 hapa mbadilishane moja kwa moja. Mi peke yangu.
Akalia akasema, Baba Ibrahimu.
Nani? Huyu anaelia ni yule tajiri, sio Lazaro. Kwanza anzia juu. Akasema oh, sitaanzia 19, anzia mahali ulianzia.
Naye alikuwa naye ikawa yule maskini alikufa,
Anzia 22 wewe. Huyo maskini nani? Si ni Lazaro. Kwa hiyo alikuweko. Yesu anatoa mfano aje na anaongea kiumbe ambaye alikuweko.
akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu.
Kwa hiyo alikufa tu hivi Lazaro, akabebwa na malaika mpaka kwa Ibrahimu. Sasa kama Ibrahimu alikuwa ni mchanga, huyu Ibrahimu anaongelewa na Yesu ni mfano. Kwa hiyo ilikuwa ni mawe. Angalia anajifanya na chati. Twende mwanangu.
Basi yule tajiri naye akafa akazikwa,
Hey! Yule tajiri naye akafa. Yesu anafafanua mambo. Yesu huyu tajiri naye akafanyaje? Kafa.
akafa, yani wazi wazi tu. Basi kule kuzimu aliyeinua macho yake alipokuwa katika mateso,
Naam. Kumbe yuko kuzimu akainua macho yake, alafu anauliza mtu anaweza amkaje? Kwani Mungu ni mjomba wako? Mungu anafanya vile anataka. Huyu ambaye anainua macho alikuwa kwa sanduku labda. Aliinua macho akiwa wapi? Angalia huyu. Utainama sana safari. Rudia tena, anajifanya hajasikia.
Anajifanya hajasikia na chati.
Hapo hapo kuzimu.
Basi kule kuzimu aliyainua macho yake
Kule kuzimu tu. Endelea.
alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali
Kumbe anateseka, yuko kwa kaburi, lakini anamuona Ibrahimu.
na Lazaro kifuani mwake.
Twende.
Akalia akasema, Baba Ibrahimu,
Ulisema wafu hawaongei. Tukaenda pako huko chini. Aliongea na akaomba kwamba wafu
Lazaro arudi duniani. Anamwambia Yesu, Ibrahimu, mrudishe huyu jamaa akakanye ndugu zangu.
Mwalimu, yani anasema Yesu alitoa mfano fake.
Sasa akasema eti pepo ya Waislamu, wale wanawake walitaja ni ziada. Wale ni ziada, maana Waislamu ndio wanaume wa nguvu. Sio wewe unakaa na mke mmoja kama tochi ya pikipiki alafu ikizima ni hivyo hivyo. Wewe duniani tunaenda nao na peponi tunawekewa wengine ziada, yani offer
Extra.
Wewe vipi? Hey. Mmoja anakushinda, wewe unangojea wa peponi, wa peponi apewe mtu kama wewe.
Labda baba ndio
Wewe mtoto akasema eti pombe 26 29 Mathayo
26
29
Mathayo.
Ile pombe ya kule ni Mungu ndiye ametengeneza ya kihakika, sio hii mnaweka napi, suruali za wamama, vitu zingine, alafu kina unalewa siku 50. Sio hiyo.
Yani ile special.
Hii ukinywa akili zinaongezeka, unakuwa mtu mwingine. Tena imetengenezwa na Mungu. Wewe uliona mtu wa pombe wapi hapa duniani? Angalia huyu. Soma wewe.
Inasema hivi, lakini nawaambieni sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu.
Kumbe walimpa Yesu chang'aa, akaonja akaona ni kali, akasemaje hata kunywa?
Sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu hata siku ile
Ndio. Wapi?
nitakapokunywa mpya
Gani? Pia huko kwa Baba iko mpya.
na ipo.
Ndio hiyo Muhammad anasema kuna mito ya pombe unachota tu na kunywa kwa raha zako, kwa wale wanayekunywa. Hii ya duniani wachana nayo.
Haya, shukran.
Wewe vipi?
Tutakunywa na Yesu.
Jibu kutoka upande wa Kristo.
Huyu kijana ana matatizo huyu.
Mengi. Mengi tu.
Sasa mwalimu, huyu ni hatari sana. Unajua mimi niko pale nacheka kwa sababu anatuambia kwamba peponi kuna pombe utakuwa unaenda tu unachota kwa mto, inapita tu.
Kwa mto.
Ukitaka kuswim unaswim ndani. Yaani wewe unakuwa tu kila saa uko mtindi. Alafu huko mwalimu wangu pia kuna wanawake. Sasa wewe jiulize, mahali kuna wanawake na pombe inaitwa aje?
Hata sitaji bwana.
Sasa wewe jiulize inaitwa namna gani? Si ni madaguro? Ndio unatuambia twende huko mwalimu wangu. Sisi tunakuwa na mmoja, maana hivyo ndio Biblia imesema mwalimu wangu.
Naam.
Mume mmoja, mke mmoja, kwa shida na kwa raha. Lakini wewe ukienda hapo mpaka kuna maululaini, sijui kuna ndoa ya muta, sijui kuna namna gani. Yaani Yusufu ako Kariobangi, pia Mombasa, sijui wapi, kila mahali umejaza. Hatari sana. Hiyo sasa sio dini mwalimu wangu.
Hatari.
Alafu mkimye ni wakati wangu ni dakika 5. Mbona mnapiga kelele? Tulieni bwana, niwape raha duniani. Akaja akasema
Vidosi inaingia.
huyu kijana na matatizo. Akasema ati Yesu anatoa mfano feki. Nimemsikia huyu akisema. Sasa ile andiko ambayo ametoa na amerudia tena 16 kuanzia 19 mwalimu wangu, Yesu alikuwa anatoa mfano na tunathibitisha aje hiyo kisa anachokitoa mwalimu wangu.
Naam. Naam.
Anafika aya 29 anasema namna gani?
Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii.
Na nani? Sasa ujiulize kama Lazaro, mwalimu wangu, Lazaro alikuwa kwa kipindi cha Musa?
Naam.
Wewe unasema ya kumi kumi, yako ndio ya kumi kumi kabisa. Ibrahimu alikuwa kipindi cha Lazaro, alikuwa kipindi cha Ibrahimu, kipindi cha Musa.
La. La.
Huu ni mfano ambao Yesu anatoa upate kuelewa. 13:34 kitabu cha Mathayo, rudia.
13 34.
34.
Tuwafunze tu polepole.
Yaani Yusufu amevaa, nimecheka sana nikiwa pale.
Nasema hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano,
Hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mfano.
wala pasipo mfano hawakuambiwa neno.
Kwa hivyo kawaida ya Yesu alikuwa anafundisha kwa njia gani?
Mifano.
Yesu alikuwa anafundisha kwa njia ya mifano. Ndio sababu anasema kunao Musa na manabii. Kipindi cha Lazaro Musa hakuwepo. Oh, mimi nakuhurumia sana. Hoja mwalimu wangu. Hali ya wafu wanakuwa katika hali gani? Tunamaliza hoja ikisema hivi. Nisomee kitabu cha Yohana 5:28. Sikiliza hiyo.
5.
5:28.
Yohana. Yaani tuwafunze tu polepole.
Pole pole tu Waislamu lazima watakubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Inasema hivi.
Maana msipomkubali, ukifa leo Yusufu, unajua Yesu ndiye atakuja kufufua hapa.
Soma mwalimu.
Inasema msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini
Ehe. Ndiyo. Watu wote waliomo makaburi, wakora, Waislamu, wale wameokoka mwalimu wangu, wote wako wote waliokufa, watu wote waliomo makaburini watasikia sauti yake.
wataisikia sauti yake, nao watatoka
Subiri kwanza, Muhammad yuko wapi sasa?
kaburini.
Kwa hivyo akiwa kaburini atasikia sauti ya nani?
Yesu.
Sasa wewe unavaa mchezo bana. Wote walio makaburini, Muhammad, mama yake Amina, akina Abubakari, hata Yusufu kifo utaenda kaburini, wote hata mimi kifo utaenda kaburini. Lakini tofauti ni moja, utakufa ukiwa upande wa nani? Watu walio makaburini watasikia sauti ya Yesu, alafu ndio
Nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
aha, hiyo ndio inabaki ikiwa hivyo. Ukifa unaenda kaburini, utasikia sauti ya Yesu akutoe huko. Kama ulitenda mema unaenda katika uzima wa milele. Kama ulitenda maovu ndio unaenda sasa kupigwa bakora. Lakini sasa nyinyi mnadanganywa ati ukifa, yaani rafiki yangu bwana, vile ulivyo mzuri hivi, kuja kwa Yesu bwana, acha kudanganya na ati utapigwa bakora ukiwa kaburini. Hiyo kitu inaingiaje akilini bwana?
Pigwe nyundo.
Angalia huyo amejihurumia. Shauri yako si kupeleka msikitini. Hati wewe upigwa.
Lakini Yesu anamuita tu.
Yesu anakuita kwa upole tena. Mwalimu wangu, yaani mada ya leo Yusufu amefanya nikacheka sana.
Naam.
Kwamba ukiwa kaburini utakuwa na hali ambayo ni hatari sana. Sasa akasema hivi, na narudia, akasema akienda huko itakuwa ni nyongeza.
Naam.
Qur'ani na vitabu havijasema hivyo. Rudia hicho kitabu ukurasa 52.
52.
Kile kitabu kingine ulikuwa unasoma pale kidogo. Ukurasa 52.
50 hiki hapa.
Kile hicho kidogo hicho.
52.
Hiyo ni shilingi 200, unasema 10 10. Sikiliza, hiyo ndio kauli ambayo iko hapo.
Inasema na humo watapata wake,
Si ati wataenda nao, humo watapata wake.
waliotakasika
Wanaitwa maululaini, wako na macho kubwa kama mayai ya ostrich. Upatana na mwanamke ako na jicho kama jicho moja kama yai ya ostrich, utasimama mwalimu wangu. Kwa hivyo Waislamu watapata wake huko, si ati wataenda nao. Hoja siku ya leo nafikiri nimemlemea Yusufu akaenda kwa mambo mengine. Mada ya siku ya leo, hali ya wafu. Mtu akifa anakuwa katika hali gani?
Haya.
Haya mwalimu wangu.
Shukran. Tupate swali kutoka upande wa Waislamu, dakika 2.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wakristo, kama wewe ndio mchungaji ndio kuisha, nyinyi mmekufa. Anatuambia hapa eti mwalimu anaambia ati unakufa na mke mmoja kama tochi ya pikipiki. Sasa hajasoma Biblia huyu, angesoma Mwanzo 29:22 angelijua habari za kuwa wanawake wengi. Lakini si mada yangu huko. Mada tulionayo hapa, je, mtu anapokufa, je, mimi swali langu najenga hapa mwalimu, nisomee 43:68 Qur'an Safidi. Kwa sababu anasema wanawake mtakuta huko mahurulaini. Soma
43
43:68.
68.
Alafu akaja akasema watu waliokufa, na amesahau Yesu anasema kaeni mkijua sitaki sadaka zenu bali nataka rehema, na ako kaburini.
Wewe
Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo,
Ndio. Ndio. Angalia Qur'ani inasema enyi waja wangu walio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo, ni siku ya mwisho. Endelea.
wala hamtahuzunika.
Wala hatakuwa na huzuni. Endelea.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Waja wangu za Mwenyezi Mungu. Maliza.
na walikuwa Waislamu
Walikuwa Waislamu.
kamil, ingieni bustanini
Endelea. Ingieni bustanini, peponi na nani?
peponi, nyinyi na wake zenu.
Ulikuwa hujaona hilo? Swali langu linakuja katika Biblia, kutoka Mwanzo, kutoka Walawi mpaka Ufunuo Yohana, vitabu 66 verse 31,102, maneno 800,000. Wapi andiko Biblia imewahidi wa Kristo mkifa mtapata uzima wa milele peponi? Asalamu alaykum.
Jibu.
Ndio nikakwambia mwalimu wangu, hao wameishiwa. Maana Yusufu ameona, wacha nisukumie huyo aulize swali. Alafu wakati amekuja kuuliza swali amembwaga Yusufu kabisa. Maana hiyo swali kwani ilikuwa mada ya uzima wa milele. Mada ya siku ya leo hali ya wafu, yule kaenda nje, ako kwa fence yule.
Kufilisika huko.
Unajua mpaka anauliza Yusufu anainama chini anasema, "Hey, hapo leo huyu jamaa amenibwaga." Mada ya siku ya leo sio uzima wa milele. Ukitaka tuweke mada hiyo kesho pia tena ni sawa. Mada ya siku ya leo ilikuwa hali ya wafu. Mtu akifa anakuwa katika hali gani? Hiyo ndio mada ya siku ya leo. Sasa hiyo ambayo umetoa 43:68 sio mada ya leo. Soma mwalimu wangu, rudia tena.
Tuirudie.
Rudia hiyo aya ameitoa 68.
43 68.
Hiyo sio mada ya siku ya leo. Samahani sana.
Inasema, enyi waja wangu.
Yusufu ungekaa tu hapa mwenyewe endelea na mada. Usiharibu. Unaona huyu anakuchokesha shilingi 10 10. Yule amekuja ameingia kwa fence. Afadhali yule ametulia, apate wokovu pole pole. Soma.
43.
68.
Enyi waja wangu. Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Ndio. Ndio. Sawa.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini peponi, ninyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Ndio. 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 Sasa inasema ninyi na wake zenu. Na nilipoanza kufundisha hapa nikasema Yusufu na Qur'ani na Muhammad ni vitu viwili tofauti. Maana anafundishana wakipingana. Maneno ya Muhammad ni gani? Ukurasa wa 52 hiyo kitabu, rudia hiyo kitabu tulikuwa tunasoma.
Hapa hapa.
Hiyo ndio maneno tunasikia ya Muhammad na Qur'ani, usikie vile inagongana. Alafu nikujibu swali lako. Swali ndogo sana hiyo, usiirudia tena.
Inasema na humo watapata.
Hiyo ndio maneno, hiyo ndio tunafuata. Humo. Hasa wanasema ni Ahlus Sunna wal Jamaa. Wanafuata Mtume Muhammad na sunna zake. Sasa Muhammad anasema humo peponi hawa watapata, si ati mtaenda na wake.
Watapata wake.
Ala, shindwa kabisa katika jina la Yesu.
Washindwe.
Watapata wake huko, sio wataenda nao. Kwa hivyo hiyo andiko umetoa, unapingana wenyewe kwa wenyewe. Mwalimu wangu, Wakristo watakuwa katika hali gani? Nisomee kitabu cha Galatia 3 anzia aya yake ni 27.
Wagalatia tuwafunze hawa.
3:27.
27 inasema hivi.
Rudi kanisani bwana.
Inasema maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo
Sikiliza andiko linasema nyote mliobatizwa katika Kristo. Hata ngoja kidogo, hata wewe.
mmevaa Kristo.
Mimi sijui kwa nini nakulilia sana wewe rafiki yangu. Hata wewe leo ukibatizwa katika Kristo, acha na Yusufu anakudanganya. Unasikia anasema yeye ni daktari. Wewe unajua anatibu nini? Acha na udaktari. Hata wewe ukibatizwa atakuwa nini?
Inasema mmevaa Kristo.
Mmevaa Kristo.
Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
Sawa. Hakuna mtumwa. Sawa. Hakuna mtu mume. Kwa nini? Mmekuwa mmoja. Aya 29 soma sasa.
Inasema na kama ninyi ni wa Kristo,
Sasa mkishabatizwa, andiko linasema kama ninyi ni wa Kristo, ndio mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi.
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Maana Ibrahimu aliahidiwa ahadi ya uzima wa milele, mwalimu wangu.
Naam,
Kwa hivyo ukibatizwa ukiwa Mkristo utarithi uzima wa nini?
wa milele.
14 aya yake ni ya kwanza, kitabu cha Yohana.
14:1. Inasema
Wewe endelea peponi, sijakukataza enda peponi ukakunywa pombe. Si Qur'ani imesema.
msifadhaike moyoni mwenu.
Na kuna wanawake huko. Sasa wewe jiulize, mahali kuna wanawake na kuna pombe, inaitwa aje kwa lugha ya kawaida? Soma.
Msifadhaike moyoni mwenu.
Yesu unajua hiyo ni nzuri, inaingia paka kwa moyo mwalimu wangu.
Tamu tamu
Yesu anakuambia usifadhaike. Brother, sikiliza hiyo andiko.
tamu.
Yesu anasema usifadhaike moyoni mwako.
Mnamwamini Mungu,
Kitu cha kufanya ni kumwamini Mungu.
niaminini na mimi.
Ndio.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Kwa nini? Ndio. Sawa.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili mimi nilipo nanyi muwepo.
Ndio. Ili Yesu anasema ili mimi nilipo nanyi muwepo. Wewe ukizidi kufuata Muhammad, sijui utaenda wapi, utapata umepotea, kupotea kukubwa sana. Kwa hivyo mada ya siku ya leo ilikuwa hali ya wafu, na tumeona Qur'ani na walimu wa Kiislamu wanagongana.
Hasara.
Biblia inafundisha mtu akifa hawezi akajielewa, ako kaburini anasubiri sauti ya Yesu. Mwalimu wangu 5:28, rudia tena kitabu cha Yohana 28.
Naam. 5 28 inasema hivi.
Kabla muda hujaisha, imebakia masekunde.
Msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Ndio. Ndio. Now ndio. Alafu haya, shika microphone ukuje kuja nisikie vile unasema.
Dakika 5 upande wa Uislamu.
Allahu Akbar. Unajua, yani wakati unakuwa muongo Usisahau kwamba unafundisha alafu na unajisahau. Alisema wafu hawasikii. Huyu amemalizia na nini? Eti watasikia sauti ya Yesu, watasikia kama wako makaburini, walisema hawasikii. Umekufa kifo cha mende hivi.
Mwalimu, shida ni haya magazeti ya 10 10 tu.
Wewe ngoja, hiyo tushamaliza.
Tushamaliza.
Alisema wafu hawasikii. Amemalizia eti watamsikia Yesu, watamsikia wakiwa makaburini, na walisema hawasikii. Umekufa kifo cha mende. Wewe akasema aje 43:68.
Baba
Wewe unafikiri swali za jengo wa Qur'an ukajibu wewe? Tari sana.
na magazeti ya 10 10.
Mambo ya kukaa na mke mmoja kama tochi ya pikipiki ndio matatizo. Akiugua unaugua. Akienda kwa ile mambo yao ati siku zangu na ni za Mungu, wewe pia unaenda. Wewe twende mwanangu.
43 ngapi?
Hakuna 43:68 wewe.
68.
Hakuna jogoo wa mtetea mmoja, hakuna. Ukiona mtu ana mke mmoja achunguze vizuri.
Inasema hivi: enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo,
Naam. Siku ya kiyama tutakuwa na hofu.
wala hamtahuzunika.
Kwa nini?
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Tumeamini aya za Mwenyezi Mungu
na walikuwa Waislamu kamili,
kamili, sio Waislamu nusu nusu.
Ingieni bustanini peponi.
Nini maana ya kuingia wewe? Ingieni bustanini peponi. Ingia, sio kama tutapata huko. Kwanza unaingia, twende.
Ingieni bustanini peponi nyinyi na wake zenu.
Sisi wanaume na wake zetu wale specially wako huko wanatungojea. Ukiingia unagawa, kama unataka 50 unapewa, unaongezea na yule mmoja wako kama ulikuwa na watatu. Kama unataka 100 unapewa, unaongezea na wale wanne ulikuwa nao. Yaani kulingana na nguvu zako. Wako huko wale ni special. Hawatendi dhambi wala hajui chochote. Wanangoja tena ni mabikira wapya. Wewe vipi? Wacheza wewe. Wamewekewa waja wa Mungu wao. Wewe unasema ati umeulizwa wapi Wakristo na wake zao wataingia kwa sababu hujaleta andiko. Wewe mtoto 21:12 Ufunuo, wewe uingie peponi wewe.
Baba
Hey. Ndio nakuzika. Wakristo hakuna mahali mnaenda, ni hapa hapa tu. Tukipeleka Lang'ata sahau na peponi, tunawekea mawe kubwa, tunakorogea, alafu nasema tumpeleke ndugu huyu kwenye nyumba ya milele. Hafufuki tena huyu. Twende wewe.
21:12.
Hey.
Ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu wenye milango 12.
Twende sana Kwa nini?
Na katika ile milango malaika 12.
Mungu ameweka malaika 12. Ile nyumba ulisema ameenda kutengeneza kutafuta huko, ndio hiyo masharti yake. Ehe.
Na majina yameandikwa
Tena malaika 12 wanalinda, maana akina Heleo inaweza ruka mpaka ukuta. Twende mwanangu.
ambao ni majina ya kabila 12 za
Kabila za 12 za wana wa Israeli. Kuna Mkisii humo ndani, kuna Mkamba, kuna Mjaluo, kuna Mdigo huko. Wapi? Twende mwanangu.
upande wa mashariki milango mitatu, upande wa kaskazini milango mitatu, na upande wa kusini.
Hey. Ehe. Ndio. Ehe. Ashaelewa huko, haelewe ukanyagi. Wewe 26:29 Mathayo, tunakunywa na Yesu yake mpya, wacha ile mlimpea hapa duniani, mumeweka weka vitu zenu.
Baba
Wewe
26 29.
29 Mathayo.
Lakini nawaambieni sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi.
Hey! Nini? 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 Lakini siku ile wapi? Mpya Kwa nini alikataa yeye? 9:20 Mwanzo. Kwa nini alikataa?
9:20 Mwanzo
Kwa nini alikataa?
inasema hivi, 9:20, Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu,
Mwanzo. Kumbe mnapanda zabibu na mnatengeneza pombe, mnampa Yesu kalewa, kaona hii hapana. Twende mwanangu.
akanywa divai, akalewa,
Alipolewa divai alikaa uchi. Yesu
akawa uchi katika hema yake.
Akatoa 47:15 wewe Qur'ani.
47:15.
Yaani uko ni raha. Raha. Wanakunywa wacha Mungu kama Yesu, si wewe.
Mfano wa pepo walioahidiwa watawa wacha Mungu itakuwa hivi,
Wacha Mungu sio washirikina.
imo mito ya maji yasiyovunda Na mito ya maziwa
Mito ya maji safi Uliona wapi mto wa maziwa hapa duniani we Haile?
Haya.
isiyoharibika.
We Chebukati ashainua.
Tumeshukuru kwa muda wenu.
Mada ya kesho wake tumewataja wake wengi.
Yusuf, Mwalimu Yusuf, umewahi kusoma Mathayo 19:4? Mbinguni hakuna kuoa na kuolewa, wacha uongo.
Haya, asante sana Haile. Haya.
Watafanana kama malaika. Kwa hivyo wacha mambo ya kudanganya watu tutaolewa huko mbinguni.
Haya, asante sana Haile. Ndivyo hivyo. Umedunga Yusufu Muhammad pointi nzuri tu. Basi nashukuru kwa wale ambao mmekuwa mkisikiza, najua mmefaidika, na kama umejua ya kweli umeyaona kikweli kweli, kama ni ya rongo pia umeyaona ni rongo kabisa ya kutungwa. Mada ya kesho ni ubatizo. Ubatizo. Mada.